Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, na hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya kupata taarifa mbalimbali zinazotokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, na mimi ni Mr. Hatua. Najua ni wengi tumemiss na kwa muda sasa hatujasikia chochote kikiendelea kati ya Billnass na Nandy. Wengi tunafahamu combination ya hawa watu wawili namna ilivyokuwa na nguvu, lakini kapo yao ilivyokuwa imepokelewa kwa kiwango cha juu sana, fahari ya mashabiki yao kuwaona watu hawa wawili wakiwa pamoja. Sasa ile furaha na vibe mlolimisi kwa muda mrefu nadhani linaenda kurejea tena kwa kasi na nguvu kubwa sana. Kuna muda ambao Nandy alikuwa anaendelea kufanya show zake akiwa anazunguka na ile Nandy alifanyaga show kubwa sana ambao alikuwa anafanya na kampuni moja kubwa sana ya simu nchini. Alikuwa anazunguka na wasanii tofauti tofauti, lakini kila mkoa, kila sehemu akienda alikuwa anaulizwa vipi kuhusu Billnass. Kila sehemu akiulizwa alikuwa anasema kitu kinakuja, na wengi walikuwa wanasema huenda mahusiano ya hawa watu wawili hayapo tena, yameshakufa, lakini hakuna yeyote aliyewahi kuthibitisha. Wengi walihisi kwamba mahusiano huenda hayapo tena kutokana na ile ngoma ya Billnass aliyoimba iliyokuwa inaitwa Tatizo. So wengi walihisi Tatizo kaimbiwa Nandy, na wakati Billnass mwenyewe alikuja kuthibitisha kwamba hakuwa Nandy alokuwa anahusishwa mle ndani, kwa sababu ukiambia anazungumzia ishu ya kuvishwa pete, mtu ambaye alivishwa pete ni African Princess Nandy mwenyewe. Lakini maswali akaenda kwa Nandy, vipi mmeachana? Akasema sidhani na sina hakika kama tumeachana. Akamwambia vipi maneno tunayasikia? Akasema hayana ukweli, ni ya uongo ndani yake. Na akasema vipi tutarajie kuwaona pamoja? Inshallah, ndo jibu lililotoka. Lakini sasa kitu ambacho kilitupa nguvu baadhi ya wanahabari kwamba Nandy na Billnass bado wako pamoja ilikuwa ni kauli ya Nandy kipindi anaadhimisha show zake jijini Dar es Salaam mara baada ya Billnass kumsurprise jukwani, kwani bonge moja la show. Lakini kabla ya hapo Nandy alizungumza kwamba yeye hajatangaza sehemu yoyote kwamba wameachana na Billnass, na zilienea picha nyingi Billnass akiwa na mtoto wakihisi ni mtoto wake mwenyewe Billnass. Lakini Nandy alichokisema ni kitu kimoja kwamba saizi wamekuwa, zamani walikuwa na role pamoja, ulikuwa ni utoto, saizi wamepeana muda wa kila mmoja kufanya nafasi ya kufanya kazi, so ni nafasi ya kila mmoja kufanya kazi kwa umakini. Sasa breaking news, a good news is Nandy and Billnass back again. Hawa watu bwana wanarudi tena. So ile furaha ya baadhi ya mashabiki, furaha kubwa ya ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu ambao mlikuwa mnatamani, mnatarajia kuwaona Nandy na Billnass pamoja tena, endeleeni kugonga cheers popote pale mlipo, kwa sababu wanarudi. Ukipita katika ukurasa wa Billnass wa Instagram na ukipita katika ukurasa wa Nandy wa Instagram utajua ni nini ninachokimaanisha. Lakini ukipita kwenye Insta story za watu wote hawa wawili utakutana na news moja kubwa sana ambayo mimi leo Mr. Hatua nimekusogezea hapa ili uende nayo sambamba kabisa. Ni nini kinaenda kutokea? Kwa nini tunasema hawa watu they are back again? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado huja subscribe, kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha kugusa kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwenye orodha ya watu ambao wanapata taarifa zetu punde tu zinapowekwa hewani. Anyway, napita kwenye ukurasa wa Billnass hapa saizi, kilichoandikwa ni hivi: It's a party Thursday. Are you invited? Afu akamtagi Sisi official Nandy. Na ukipita kwa Nandy pia kuna It's a party Thursday. Are you invited? Sisi Billnass. Na ni kitu kimeandikwa party day, ni post ambayo imewekwa hapo Nandy and Billnass. Amesema ni this Thursday. So hii inatokea ndani ya hii wiki. Tayari Billnass pamoja na Nandy wanakuja na show yao ambayo kwa muda mrefu wengi waliimisi. Naamini hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ulikuwa unajiuliza maswali juu ya hawa watu wawili kwamba imekuwaje ni muda mrefu sana hatujaona wakiwa pamoja. Sasa wamekutangazia Alhamisi hii Ni ya moto sana na inatakiwa upande nayo haraka sana, kwa sababu Nandy tunajua kabisa hana baraa dogo. Pia Billnass ni mtu ambaye hana baraa dogo kabisa. Wale wazee ukini block ninakublock TT430. Kwa hii ni party na ni party TT430. So Billnass ameamua kutusanua hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Nandy pia ameamua kutusanua hilo hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku mtandaoni leo ukiwa kwa moto sana, Harmonize akitangaza ujio wa collaboration na mbingwa na mkongwe wa kubana pua TZ MB Dogg, huku Billnass naye anatangaza ujio wake na bonge moja la issue pamoja na Nandy. So maelekezo mengi sana yamepita kwenye comments. Comments zimekuwa ni nyingi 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 mno, watu wengi wakifurahia uwepo wa Billnass pamoja na Nandy pamoja. Kwa mfano huyu kuna Ray Majarabi akasema woza. Yes, bonge moja la party of course. Miongoni mwa vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma vilishika hisia kubwa sana za watu ilikuwa ni miongoni mwa kapo kati ya Nandy pamoja na Billnass. Wengi sana walitarajia ama wanapenda kuwaona hawa watu wakiwa pamoja. Kumekuwa na story nyingi sana ambazo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana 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 sana, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si kizuri sana kuzungumza mambo ambayo watu wao wenyewe hawajazungumza. Na Nandy ni miongoni mwa brand kubwa saizi, kwa sababu si kitu kidogo. Of course ni mtu ambaye anajulikana duniani saizi, ni mtu ambaye anapambana, ni mwanamama ambaye of course miongoni mwa girls female artist kwa Tanzania ambao tunajua kabisa wana majina makubwa lakini wamepambana vya kutosha. Nandy ni mmojawapo, na hata kipindi hiki ama msimu huu wa Christmas kama atasherehekea furaha yake akiwa pamoja na mtu ambaye anahisi yeye anamfurahia, basi ni jambo jema kabisa. Lakini wakati huo huo pia Nandy ana goma ambalo ni bonge moja la goma pia linaitwa Party, ambayo yuko Nandy, Billnass na Mr. Yes. So huenda leo labda ndo anaachia video yake, huenda leo labda kuna lolote ambalo linafanyika kuhusiana na hiyo ngoma yake inayoitwa Party. Maybe kuna kipati kidogo ambacho Nandy ameamua kutuandalia, we don't know. So sisi acha tuendelee kupambana. Na miongoni mwa vitu ambavyo pia Nandy anatarajia kuvifanya ni miongoni mwa charity ambayo inaenda kufanyika tarehe 8 Disemba mwaka 2021 maeneo ya Serena Hotel Dar es Salaam, ambako wanasema ni join us to fight against gender based violence. Hii ikiwa ni kampeni ya kuondoa ule ukatili wa kijinsia, ambako Ben Pol, Nandy, City and the Band, lakini pia kuna Beja Music, kuna Shika Ndoto All Stars, pia na watu kibao watashiriki kwenye kampeni hiyo. Na miongoni mwa watu ambao wamealikwa ni Nandy. Yeye Nandy aliandika hivi: join us on charity concert at Dar es Salaam Serena to fight against gender-based violence. Anasema along with 16 days of activism, we all have to support non-government organization in their fight against gender balance violence. Hapa akimaanisha kwamba ungana nao katika kupambana ama kudhibiti ile ukatili wa kijinsia, sambamba na siku 16 za harakati, wote tunatakiwa kuunga mkono mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ili kupambana na ukatili wa kijinsia. Anasema did you know that more than 1 in 3 women have experienced violence? Anasema je, unajua kwamba zaidi mara nyingi mmoja kati ya wanawake watatu wameshapitia vitendo vya ukatili? Anasema more than 30 artists, sport champions and activists will be there. Anasema zaidi ya wasanii 30, wana michezo, lakini pia wanaharakati wakubwa watakuwa pale, including Ben Pol, Official Nandy na hizo zingine ambazo nimesha kutajia. So wakaweka kwamba remember the date is on December 8th.
2021 at Serena Hotel, start at 7 p.m. Na inamaanisha kwamba kumbuka tarehe ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 katika maeneo ya Serena Hotel, muda ni saa 1 jioni. So ni hatua nzuri sana ya Nandy, lakini pia hongera kwa Billnass kuja kutoa majibu ya kitu ambacho watu walikimiss kwa muda mrefu. Shout out to you and are you invited? It's a party time. Congratulations Nandy, hongera Billnass. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.